Hapa mimi ndo nilikuwa naishia. Maana mtu mwenyewe nilikuwa namfuata ndo huyu. Okay. Ndo shemeji yako huyu.
Oh, nashukuru kumfahamu. Habari shemeji?
Ah, safi tu, safi safi.
Anaitwa nani shemeji?
Anaitwa Salum.
Oh. Haya, nashukuru kumfahamu bwana Salum. Sasa Sumaia. Tutawasiliana basi zaidi.
Sawa, Mungu akupende.
Haya, poa, ngoja niwahi nyumbani.
Sawa. Mbona leo una hofu?
Ah. Aisi tumbo linaniuma hapa. Aisi kama limekorogeka hivi na kwenda kwenu naona.
Pole basi.
Tafaa.
Sawa basi pole.
Asante.
Pole sana. Pole.
Asante sana.
Sawa, basi nenda nyumbani kapumzike, alafu kesho au kesho kutwa, siku yoyote ile Mungu akijalia utafika nyumbani.
Basi sawa sawa.
Mungu atakusaidia eh?
Haya. Huyu yuko wapi? Si nilimuona hapa. Atakuwa akajificha ama? Hapana. Huyu utakuwa yuko maeneo haya haya. Ila ngoja, niende nyumbani nitamkuta.
Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tunge.
Unatoka wapi? No. Na ule ni nani?
Ni rafiki yangu, naenda kumuona mamake anaumwa.
Kwa hiyo siku hizi una mashoga wewe?
Na marafiki si ndio wanaonifariji sasa hivi. Mume wangu sasa hivi si umeshakuwa mume wa watu wengine.
Aliyekupa ruksa wewe ya kutoka katika nyumba yangu bila idhini yangu ni nani? Wewe nitakuja kukua nipate kesi nakwambia. Una na wewe. Wewe nitakuua nakwambia. Una adabu wewe. Nitakuua nipate kesi hapa.
Nimechoka.
Achana na mimi. Utajua mwenyewe.
Nimekufumania mwanamke na bado unanipiga. Nimechoka kabisa.
Kama ningeweza ningekuonga dunia.
Vipi? Bwana umenivalia mavazi yake?
Jeff, kwani upendi?
Hapana, napenda. Lakini naogopa inawezekana watu tu wanataka kuja kuniteka.
Wakuteke kwa kipi?
Dunia imeisha hiki kipenzi changu. Tuache hayo. Vipi? Mbona umeniita ghafla hivyo? Kulikoni? Kuna nini?
Jamani, si nimekumisi au vibaya?
Ah, sio vibaya najua. Lakini simu yako ndio imenishtua na ule uongeaji wako. Kama kuna kitu.
Kawaida bwana.
Hivi Jeff, unanipenda kweli?
Nurat, nakupenda sana sana. Hata aje zombi ashike koo langu aniambie ataniua, la sivyo niache kukupenda, la sivyo ataniua. Nitakubali tu aniue. Nurat, unafanya nini hapa?
Samani.
Niambie unafanya nini?
Samani Jeff, sikukueleza ukweli. Nimepigwa.
Umepigwa? Nani kakupiga?
Niambie nani kakupiga nikamrudishe? Nani?
Nimepigwa na mume wangu,
Mume wako? Nurati, kwani umeolewa?
ila sikuwa tayari kukuambia mapema hivi kwa sababu nilijua nitakupoteza.
Nurati, mimi nakupenda sana. Wewe unificha. Moyo wangu nimekupa wewe, kumbe umeolewa.
Unanipenda kweli Jeff?
Zaidi unavyojua.
Kweli?
Yes.
Asante Jeff. Katika ndoa yangu sikuwahi kupitia furaha siku zote katika maisha yangu, zaidi ya ile saba tu ya ndoa yangu.
Usilie basi. Nakuahidi mimi nitakupenda. Nakupenda, nitakupenda mpaka nakufa.
Unasema kweli Jeff?
Moyo wangu nimekupa wewe Nurati. Naumia hapa kuona na kovu hii Nurati, nakupenda. Please nikwambie kitu. Naomba ukadai talaka nikuoe.
Sawa.
Unaelewa?
Haina shida, hiyo niachie mimi.
Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema. Na wazuri, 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 kwa harufu linanukia.
Pole sana Jeff. Najua anti anaumwa, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atakaa sawa.
Asante. Ila nina maumivu makubwa sana moyoni mwangu.
Kwa nini?
Kwanza, shangazi yangu anaumwa. Pili, kuishi mbali na wewe.
Mara kadhaa sana unarudia hayo maneno kuyasema hivyo, na kila siku nakusikiliza kuhusu hayo maneno. Nikuulize kitu?
Niulize.
Hivi ni kweli unanipenda Jeff?
Nurati, nakupenda sana. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Upendo unamfanya mtu anafanya mambo mengi makubwa. Kuna muda mtu anaweza akawa hana nguvu, lakini mbele ya upendo anaweza akajiona bouncer. Wewe ni nuru yangu katika kiza. Wewe ni maji yangu jangwani. Ninakupenda sana lakini huwezi kunielewa. Napata wakati mgumu ninapomwona shangazi yangu vile, alafu wewe upo mbali na mimi. Kuna wakati ninapokuwa ndani nalia sana kwa sababu yako. Punguza maumivu yangu ya moyo. Please nikubalie. Nikubalie nijisikie faraja, nione dunia ni ya kwangu, Mungu ameniumbia mimi. Nurati, usinitese, nakupenda sana. Hujawahi na wala hitotokea kupendwa kama ninavyokupenda mimi. Nipo radhi Ziraili aje niambie, mimi na wewe tuchukue tukaishi huko mbinguni. Nipo radhi hata sasa hivi. Nurati, mbona unalia?
Hamna kitu.
Eh? Unalia nini?
Ila nashukuru kwa upendo wako kiasi hicho.
Bado hujauona upendo wangu. Bado kabisa. Na tukinipa moyo wako utaona dunia ni ya kwako.
Sawa, nashukuru. Naomba nikuache leo. Niende nyumbani tuwasiliane.
Sawa.
Nitakuja siku nyingine inshallah.
Sawa. Naomba msindikize.
Sawa, hamna shida. Lakini naona kama ungebaki na anti kwa sababu yuko mwenyewe.
Ni kweli, lakini si umemwacha amelala? Basi twende, Sumaiya atarudi sasa hivi.
Wazuri, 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 kwa harufu linanukia.
Maneno kabisa nimeshasema.
Kwa hiyo
Nipe changu niondoke. Nimechoka kabisa na maneno yako kila siku. Unaniangalia, unataka kitu gani? Kwa usinipe talaka yangu niondoke.
Nenda, mlango uko wazi, unataka kuondoka, nenda.
Sijafukuzwa hivyo nyumbani kwetu. Nipe talaka yangu afuone kama
Nitang'ang'ania hapa. Hii ni ndoa au mfano wa ndoa?
Alafu siku hizi wewe unaonekana siku hizi unaongea sana, alafu una mdomo sana.
Nipe talaka yangu uondoke. Uone kama nitang'ang'ania nyumbani kwako. Nataka nini mimi nyumbani kwako hapa?
Kwa hiyo unataka talaka yako, si ndio?
Unauliza tena?
Unataka talaka yako?
Unauliza tena?
Subiri nakuletea talaka.
Hilo nijibu, nipe talaka yangu afu uone kama nitakaa hapa.
Subiri hapo hapo.
Kila siku mazogo tu, nimeshachoka mimi kwa.
Wewe tulia, si unataka talaka yako?
Nipe talaka yangu.
Ndio nakuandikia, subiri. Kama kuumizana kichwa mwenyewe nishatoka sasa hivi.
Kila siku maneno tu baba.
Niache. Shika. Shika! Shika talaka yako.
Ngoja niandike kabisa ili nikiondoka niondoke kwa uhalali kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Afadhali kweli Mungu anampenda mja wake. Niepuke matatizo.
Nenda bwana wewe.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema. Natamani siku zirudi nyuma, mimi
Tangu kule na kuona unazunguka. Kulikoni?
Ah, maisha wangu. Unajua maisha ndio yanayofanya watu wanazunguka zunguka mjini hapa.
Ila sio kwa kuzunguka huko.
Ah, usijali, karibu. Ingia ndani, Sumaiya yupo ndani.
Asante.
si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi.
Mama. Do, naona kazi.
Wazuri, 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 kwa harufu linanukia. Wazuri, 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 kuliona linavutia.
Mume huyo.
Karibu mke.
Asante, nimekaribia.
Karibu.
Hapa ni kwangu. Vipi, hali ya shangazi anaendeleaje?
Ah, alhamdulillah, shangazi anaendelea vizuri ingawa ndio hivyo hivyo.
Usijali Jefu, shangazi atapona tu. Acha mimi niingie ndani kidogo nimuone, alafu kisha nitakuja.
Si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe tungejuana mapema. Natamani siku zirudi nyuma, mimi na wewe tungejuana mapema.
Tunashukuru Mungu, shangazi anaendelea vizuri, si wenyewe ndo tulipokuwa tunaomba.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia atapona.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante Maili.
Maua huyo, karibu.
Asante Maili. Za hapa.
Safi.
Dada, habari?
Nzuri, mambo.
Kwema. Nimechoka yani hizi kazi.
Bila kufanya kazi unafikiri unaishije?
Maisha bila kujishughulisha hapa na pale, mambo hayaendi.
Unafikiri maisha haya mjini bila kujishughulisha inakuwaje? Sio kila mtu anakaa anapenda.
Sumaiya,
Be kaka.
shangazi ameshakula?
Hajala bado ila nimeshakiandaa.
Amfanya mchakato. Aweze kula. Si unajua mida ya dawa.
Aya sawa kaka. Jamani wageni nakuja.
Haya, poa.
Haya sawa.
Shangazi, ulikuwa unatoka nje na wewe?
Mama.
Mimi nimesema niende nikawasalimia wageni.
Ah, sawa.
Ah, jisikieni mko nyumbani.
Meshapazoea hapa ni kwangu.
Naona kuna wageni sebuleni.
Kuna wageni ndo hao. Kaa vizuri shangazi.
Vipi?
Karibuni.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mungu anazidi kunitetea. Muujiza wa Mungu umeweza kuninyanyua kwa mara nyingine.
Sawa sawa.
Maua na Naomi.
Abe shangazi.
Na Naomi, mnaendeleaje?
Si shangazi, hatujambo kabisa.
Mimi nashukuru kama unavyoniona mimi ni mzima sasa hivi. Karibuni sana wanangu.
Ama kweli Mungu mkubwa, yaani umepona kabisa, unatembea mwenyewe.
Maua,
Abe shangazi.
hebu njoo. Njoo ndani, kuna sehemu nataka nikuagize mara moja.
Mbona unashika tama na wewe? Maana wewe kila siku ukikaa kitu gani? Maisha ndo haya huo huo ugali watu tunakula, maisha mengine yaendelea. Sisi tunashukuru Mungu, shangazi huyo anatembea bado anajishikisha matama.
We Sumaiya wewe. Jefu. Yaani hata hamjaniambia kama shangazi kapona.
Ilikuwa surprise.
Basi ndio hivyo mwanangu. Nenda mpaka kule kwa Mama Juma. Ukishafika mwambie kaniagiza shangazi yake na Jefu. Anaomba huo mzigo wake. Sawa mama?
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Sawa mama. Maana hapa nimewaza kumtuma Sumaiya. Sumaiya namjua ni mkorofi. Namjua vizuri. Yaani unajua ni mkorofi. Ndio maana nimeamua kukuagiza wewe, lakini utakapopata huo mzigo naomba uende nao alafu utarudi nao kesho. Niletee kesho asubuhi.
Basi sawa. Basi hamna shida shangazi, acha tu mimi niende.
Haya mama, unaweza tu ukaenda.
Haya. Haya shangazi, nitakupenda kesho.
Haya, kesho. Haya, usiuache uje nao huo mzigo.
Haya. Haya.
Haya mama. Sawa.
Jamani, si muda wote mnakuja hapa mngemkuta tu.
Asubuhi nimeondoka mimi hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote.
Jamani, mimi naondoka, Mungu akipenda kesho.
Aya, sawa.
Baadaye.
Haya.
Ama kweli Mungu mkubwa jamani.
Ndio hivyo.
Jofu mwanangu, vipi kuhusu michakato yako ya harusi? Umefikia wapi wewe na rafiki yako Naomi?
Shangazi, naanzaje kufanya michakato ya harusi hali ya kuwa wewe ulikuwa hoi kitandani? Kweli nitakuwa nipo sahihi?
Ni kweli unachokisema, lakini kwa sasa hivi nataka tu nikuambie mwanangu kwamba mimi ni mzima. Ni mzima kabisa. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, kama kuna uwezekano tufanye taratibu zote za harusi mapema sana na kwa haraka sana, ili harusi iweze kufungwa, ikiwezekana hata michakato ya vikao vipate kuanza mapema kwa haraka.
Hili dada limeisha, labda niambie tu tufanye lini,
Kwa sababu naona muda umezidi kwenda, naona tuanze hata kesho.
au macho anasemaje?
Asante sana shangazi. Asante, nashukuru.
Nakupenda. Wow, asante mke wangu. Karibu sana.
Haya, haya. Mimi naenda jamani.
Haya mwanangu, usichelewe hiyo kesho.
Karibu ifi yangu. Jo.
Sawa.
Karibu.
Napenda kumkumbuka.
Aya, sawa.
Ndio unamtoa hivyo.
Ya Rabbi, ya Rabbi salama, nijalie nipate mke mwema, si dada si shangazi, wanataka kumwona niwe naye milele daima. Natamani siku zirudi nyuma, mimi nawe
Kama nilivyosema, kikao hiki ni cha kwangu na nyinyi wote mkae mkinisikiliza tu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kuwashukuru na nyinyi wote mlioniuguza mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hapa nilivyo. Naomi na Maua, nyinyi ni wakwe zangu.